Wale wachezaji leo hii wanaenda kupambania sifa zinakuja kwa nchi. Mpaka leo hii tunapeleka timu nne. Si kwa sababu ya jitihada na juhudi za klabu. Umenielewa? Simba amechangia, Azam amechangia, Biashara amechangia, Namungo amechangia, Yanga amechangia, si ndio hivyo? Ndio maana tumepata kucement kuwa na timu nne, tuna takriban miaka 4 au mbele. Miaka 4 mpaka 5 kupeleka timu ngapi? Timu nne. Umenielewa? Sasa leo hii kama Simba alipofikia hatua ni nzuri. Ana mguu mmoja finali, mguu mmoja huko nusu finali. Sio kama mnanielewa. Maana si ana goli moja. Anaenda kule kuvusha mguu mwingine ukawepo finali. Wajihakikishia msimu huu anacheza finali ya kafu ya shirikisho. Sasa kama watu ambao tunategemea wakafanye vizuri uwakilishi kule, mashabiki wananyimwa haki na hela tena za mama, sio hela za klabu,
Kama ni hela za mama.
hela za mama, halafu baadhi ya watu wananufaika nazo, mashabiki wanaoumia na klabu. Leo hii timu kuanzia makundi, si mlikuwa mnaona vispika wanaitaka uzinduzi wa kispika, utafikiri wanauza sumu ya mende sijui kunguru.
Sasa ni vispika labda hawana passport. Narudi pale pale nilipokuambia passport ni muhimu. Kama hauna passport unaendaje huko South Africa? Lakini ucheke.
Hebu nikwambie kitu kimoja, umenielewa vizuri? Kuna kitu kinaitwa temporary, umenielewa? Temporary tunaita ni temporary nini, nimesahau kidogo, ambayo inakuruhusu kwenda kwenye nchi yoyote, umenielewa? Kwa sababu ni issue ya mchezo, ni issue ya nini? Ya kimchezo. Hawaendi kwa kusema kwamba anaenda kukaa kwa muda mrefu au anahamia. Ni swala la kimchezo, ni swala la muda, linafahamika, ni siku kadhaa.
Uchebe, unamwona Simba akitoboa dhidi ya Stellenbosch, maana mchezo ni bado siku mbili.
Wewe ngoja nikwambie, kama timu inakosa umoja, kama timu inakosa umoja, unategemea itacheza finali?
Kwamba
Ngoja wewe nadhani leo pasi milioni anasikitika kiasi gani? Kisugu leo anasafirishwa kama shemeji kwenda South Africa kushangilia timu yake aliyeipambania kwa miaka mingi. Anaenda South Africa kama shemeji, bila nguvu ya yule shemeji, maana leo asingeshuhudia, angebaki kwenye TV kama shabiki wa Yanga, kama shabiki wa Kagera Sugar, kama shabiki wa Namungo. Umenielewa?
Kwamba ushemeji
Ushemeji ndio uliomsaidia kwenda kule South Africa. Leo klabu yake haijui thamani ya Kisugu. Klabu yake haijui thamani ya pasi milioni. Klabu yake haijui pasi milioni. Ameifuata timu kwa mapenzi yake, kwa kupitia sponsor, kwa kupitia nini? Pasi milioni. Sasa alienda kuifuata timu yake nani kule? Zanzibar, not Zanzibar bwana na wewe. Ile siku anasafiri peke yake hapa. Anaenda robo final amemcheza na nani? Si Al Masry Misri kule. Sasa ameenda kuifuata timu yake kule. Peke yake alisafiri. Au mimi nadanganya? Ngoja, mimi nadanganya? Alisafiri peke yake na kupitia sponsor, yani sponsor mtu ndo aliyemsponsor pasi milioni kwenda Al Masry Misri kule.
Unamwona akitoka, unasema kwamba
Haya, leo imetoka zaidi ya milioni 200, anashindwa kupelekwa South Africa. Leo hii. Kweli?
Toboi.
Baba na mama, nataka nikwambie kitu kimoja. Kama Simba hii viongozi na mashabiki na wanachama wao hawajakaa pamoja. Leo hii Simba pamoja na wanachama na mashabiki hawajakaa pamoja, na mashabiki na wanachama wanasikitika. Kwa nini hela zinatoka zinapigwa? Simba sioni kucheza fainali.
Neno moja kwa mashabiki wa Simba.
Pole pole, mna kila sababu ya kujifunza kutoka kwa uongozi wa Yanga jinsi wanavyoiendesha klabu, hasa tunapokuja swala la kimataifa, ni namna gani tunashikana. Viongozi wa Yanga hawana tamaa kama viongozi wa Simba. Viongozi wa Yanga hawana tamaa kama viongozi wa Simba. Viongozi wa Simba waache tamaa. Klabu ni kubwa hii, ina sifa, inafanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa. Mnavyoingiza tamaa ndo mnaibomoa klabu yenu, na inawezekana ni namna pekee wanaenda kuuza huu mchezo kule South Africa. Ni namna pekee wanaenda kuuza mchezo huu South Africa ili warudi hapa wakiwa hawapo finali.
Nikushukuru sana.
Asante. Wale wachezaji leo hii wanaenda kupambania sifa zinakuja kwa nchi. Mpaka leo hii tunapeleka timu nne. Kwa sababu ya jitihada na juhudi za klabu. Umenielewa? Simba amechangia, Azam amechangia, Biashara amechangia, Namungo amechangia, Yanga amechangia, si ndio hivyo? Ndio maana tumepata kucement Kuwa na timu nne, tuna takriban miaka 4 au mbele, miaka 4 mpaka 5 kupeleka timu ngapi? Timu nne. Umenielewa? Sasa leo hii kama Simba alipofikia hatua ni nzuri, ana mguu mmoja fainali, mguu mmoja huko nusu fainali, sio kama mnanielewa? Maana si ana goli moja, anaenda kule kuvusha mguu mwingine ukawepo fainali, wajihakikishia msimu huu anacheza fainali ya kafu ya shirikisho. Sasa kama watu ambao tunategemea wakafanye vizuri uwakilishi kule, mashabiki wananyimwa haki na hela tena za mama, sio hela za klabu,
Kama ni hela za mama.
Hela za mama, halafu baadhi ya watu wananufaika nazo, mashabiki wanaoumia na klabu. Leo hii timu kuanzia makundi, si mlikuwa mnaona vispika wanaitaka uzinduzi wa kispika, unafikiri wanauza sumu ya mende sijui kunguru.
Sasa ni vispika labda hawana passport. Narudi pale pale nilipokuambia, passport ni muhimu. Kama hauna passport unaendaje huko South Africa? Lakini ucheke.
Hebu nikwambie kitu kimoja, umenielewa vizuri? Kuna kitu kinaitwa temporary, umenielewa? Temporary tunaita ni temporary nini, nimesahau kidogo, ambayo inakuruhusu kwenda kwenye nchi yoyote, umenielewa? Kwa sababu ni issue ya mchezo, ni issue ya nini? Ya kimchezo. Hawaendi kwa kusema kwamba anaenda kukukaa kwa muda mrefu au anahamia. Ni swala la kimchezo, ni swala la muda, linafahamika, ni siku kadhaa.
Uchebe, unamwona Simba akitoboa dhidi ya Stellenbosch, maana mchezo ni bado siku mbili.
Wewe ngoja nikwambie, kama timu inakosa umoja, kama timu inakosa umoja, unategemea itacheza fainali?
Kwamba
Ngoja wewe unadhani leo pasi milioni anasikitika kiasi gani? Kisugu leo anasafirishwa kama shemeji kwenda South Africa kushangilia timu yake aliyeipambania kwa miaka mingi. Anaenda South Africa kama shemeji, bila nguvu ya yule shemeji. Maana leo asingeshuhudia, angebaki kwenye TV kama shabiki wa Yanga, kama shabiki wa Kagera Sugar, kama shabiki wa Namungo. Umenielewa?
Kwamba ushemeji
Ushemeji ndio uliomsaidia kwenda kule South Africa. Leo klabu yake haijui thamani ya Kisugu. Klabu yake haijui thamani ya pasi milioni. Klabu yake haijui pasi milioni. Ameifuata timu kwa mapenzi yake, kwa kupitia sponsor, kwa kupitia nini? Pasi milioni. Sasa alienda kuifuata timu yake nani kule? Zanzibar, not Zanzibar bwana na wewe. Ile siku anasafiri peke yake hapa. Anaenda robo final amemcheza na nani? Si Al Masry Misri kule. Sasa ameenda kuifuata timu yake kule. Peke yake alisafiri. Au mimi nadanganya? Ngoja, mimi nadanganya? Alisafiri peke yake na kupitia sponsor, yani sponsor mtu ndo aliyemsponsor pasi milioni kwenda Al Masry Misri kule.
Unamwona akitoboa, unasema kwamba
Haya, leo imetoka zaidi ya milioni 200, anashindwa kupelekwa South Africa. Leo hii. Kweli?
Toboi.
Baba na mama, nataka nikwambie kitu kimoja. Kama Simba hii viongozi na mashabiki na wanachama wao hawajakaa pamoja. Leo hii Simba pamoja na wanachama na mashabiki hawajakaa pamoja, na mashabiki na wanachama wanasikitika. Kwa nini hela zinatoka zinapigwa? Simba sioni kucheza fainali.
Neno moja kwa mashabiki wa Simba.
Pole pole, mna kila sababu ya kujifunza kutoka kwa uongozi wa Yanga jinsi wanavyoiendesha klabu, hasa tunapokuja swala la kimataifa, ni namna gani tunashikana. Viongozi wa Yanga hawana tamaa kama viongozi wa Simba. Viongozi wa Yanga hawana tamaa kama viongozi wa Simba. Viongozi wa Simba waache tamaa. Klabu ni kubwa hii, ina sifa, inafanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa. Mnavyoingiza tamaa ndo mnaibomoa klabu yenu, na inawezekana ni namna pekee wanaenda kuuza huu mchezo kule South Africa. Ni namna pekee wanaenda kuuza mchezo huu South Africa ili warudi hapa wakiwa hawapo finali.
Nikushukuru sana.
Asante. Wale wachezaji leo hii wanaenda kupambania sifa zinakuja kwa nchi. Mpaka leo hii tunapeleka timu nne. Kwa sababu ya jitihada na juhudi za klabu. Umenielewa? Simba amechangia, Azam amechangia, Biashara amechangia, Namungo amechangia, Yanga amechangia, si ndio hivyo? Ndio maana tumepata kucement kuwa na timu nne, tuna takriban miaka 4 au mbele. Miaka 4 mpaka 5 kupeleka timu ngapi? Timu nne. Umenielewa? Sasa leo hii kama Simba alipofikia hatua ni nzuri, ana mguu mmoja fainali, mguu mmoja huko nusu fainali. Sio kama mnanielewa? Maana si ana goli moja, Anaenda kule kuvusha mguu mwingine ukawepo fainali. Wajihakikishia msimu huu anacheza fainali ya kafu ya shirikisho. Sasa kama watu ambao tunategemea wakafanye vizuri uwakilishi kule, mashabiki wananyimwa haki na hela tena za mama, sio hela za klabu,
Kama ni hela za mama.
Hela za mama, halafu baadhi ya watu wananufaika nazo, mashabiki wanaoumia na klabu. Leo hii timu kuanzia makundi, si mlikuwa mnaona vispika wanaitaka uzinduzi wa kispika, utafikiri wanauza sumu ya mende sijui kunguru.
Sasa ni vispika labda hawana passport. Narudi pale pale nilipokuambia passport ni muhimu. Kama hauna passport unaendaje huko South Africa? Lakini ucheke.
Hebu nikwambie kitu kimoja, umenielewa vizuri? Kuna kitu kinaitwa temporary, umenielewa? Temporary tunaita ni temporary nini, nimesahau kidogo, ambayo inakuruhusu kwenda kwenye nchi yoyote, umenielewa? Kwa sababu ni issue ya mchezo, ni issue ya nini? Ya kimchezo. Hawaendi kwa kusema kwamba anaenda kukaa kwa muda mrefu au anahamia. Ni swala la kimchezo, ni swala la muda, linafahamika, ni siku kadhaa.
Uchebe, unamwona Simba akitoboa dhidi ya Stellenbosch, maana mchezo ni bado siku mbili.
Wewe ngoja nikwambie, kama timu inakosa umoja, kama timu inakosa umoja, unategemea itacheza fainali?
Kwamba
Ngoja, wewe nadhani leo pasi milioni anasikitika kiasi gani? Kisugu leo anasafirishwa kama shemeji kwenda South Africa kuishangilia timu yake aliyeipambania kwa miaka mingi. Anaenda South Africa kama shemeji, bila nguvu ya yule shemeji, maana leo asingeishuhudia, angebaki kwenye TV kama shabiki wa Yanga, kama shabiki wa Kagera Sugar, kama shabiki wa Namungo. Umenielewa?
Kwamba ushemeji
Ushemeji ndio uliomsaidia kwenda kule South Africa. Leo klabu yake haijui thamani ya Kisugu. Klabu yake haijui thamani ya pasi milioni. Klabu yake haijui pasi milioni. Ameifuata timu kwa mapenzi yake, kwa kupitia sponsor, kwa kupitia nini? Pasi milioni. Sasa alienda kuifuata timu yake nani kule? Zanzibar, not Zanzibar bwana na wewe. Ile siku anasafiri peke yake hapa. Anaenda robo final amemcheza na nani? Si Al Masry Misri kule. Sasa ameenda kuifuata timu yake kule. Peke yake alisafiri. Au mimi nadanganya? Ngoja, mimi nadanganya? Alisafiri peke yake na kupitia sponsor, yani sponsor mtu ndo aliyemsponsor pasi milioni kwenda Al Masry Misri kule.
Unamwona akitoboa, unasema kwamba
Haya, leo imetoka zaidi ya milioni 200, anashindwa kupelekwa South Africa. Leo hii. Kweli?
Toboi.
Baba na mama, nataka nikwambie kitu kimoja. Kama Simba hii viongozi na mashabiki na wanachama wao hawajakaa pamoja. Leo hii Simba pamoja na wanachama na mashabiki hawajakaa pamoja, na mashabiki na wanachama wanasikitika. Kwa nini hela zinatoka zinapigwa? Simba sioni kucheza fainali.
Neno moja kwa mashabiki wa Simba.
Pole pole, mna kila sababu ya kujifunza kutoka kwa uongozi wa Yanga jinsi wanavyoiendesha klabu, hasa tunapokuja swala la kimataifa, ni namna gani tunashikana. Viongozi wa Yanga hawana tamaa kama viongozi wa Simba. Viongozi wa Yanga hawana tamaa kama viongozi wa Simba. Viongozi wa Simba waache tamaa. Klabu ni kubwa hii, ina sifa, inafanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa. Mnavyoingiza tamaa ndo mnaibomoa klabu yenu, na inawezekana ni namna pekee wanaenda kuuza huu mchezo kule South Africa. Ni namna pekee wanaenda kuuza mchezo huu South Africa ili warudi hapa wakiwa hawapo finali.
Nikushukuru sana.
Asante.